Na barabara, assalamu alaikum. Ni mimi mtangazaji wako wa Exas Media, niko hapa kukupatia makala mbalimbali ya michezo ambayo yamejiri siku ya leo hii Mei 30. Tukianza kabisa na gazeti lako la michezo la Mwana Sports limeandika pale vikali kuonesha kwamba Simba Sports Club yaanza kufumua kikosi taratibu ili kujipanga na msimu ujao. Man United Sports Clubs yawania saini ya kiungo wakati wa Chelsea N'Golo Kante. Coastal Union yatinga fainali pale kabisa kukipiga vikali dhidi ya Yanga katika ligi yao ya FA Cup. Naam, tukirejea katika gazeti lako la Machinga Sports kulipoti makala mbalimbali ya michezo ambayo yamejiri siku ya leo hii Mei 30. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu apewa heshima ya kulipokea kombe la dunia. Simba Sports Clubs ya wania saini ya kiungo mshambuliaji wa Vipers United iliyopo Uganda Sesa Manzoki kuja kukipiga vikali katika klabu hii ya Simba Sports Clubs. Da Young Africans yasubiri kukichapa vikali fainali yao ya shirikisho dhidi ya Coastal Union. Naam, tukiangalia katika gazeti letu la Nipashe limeripoti habari mbalimbali za michezo ambazo zimejili siku ya leo hii Mei 30. Kocha mkuu wa timu ya Liverpool Club Jurgen Klopp, baada ya kuwa amepoteza fainali yake ya UEFA, ameanika wazi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki wa Liverpool Club wasihofu, watakuwa na msimu mzuri ujao na watatinga fainali ya UEFA na kuweza kuchukua kombe hilo. Feisal Salum Fei Toto au mashabiki wake kindakindaki wanapenda kumwita Feilinho Diego Maradona aanika wazi udhaifu wa Simba Sports Clubs.